Shalom, shalom. Wow. Ni siku nyingine tena tumeaminiwa na mbingu. Utukufu hata utukufu. Naziona neema za ajabu sana katika kipindi hiki cha Kiriba Kipya, Mvinyo Mpya. Na unaweza ukawa bado hujaelewa hasa nini maana ya kiriba kipya, mvinyo mpya. Ukweli kabisa, unapokuwa kiriba kipya, mvinyo mpya, hiyo ndio maana halisi ya Ukristo, kwamba tayari umetoka hukumuni umeingia uzimani. Na ndivyo ilivyo kwamba umetoka gizani umeingia nuruni. Kiriba kipya ni maisha ambayo mashetani yote yanakuhofia, yanatetemeka, yanayayuka mbele zako. Haya ndio maisha yaliyompeleka Yesu msalabani. Hakutaka uwe mtu wa average, alitaka uwe mtu kamili, kwamba wewe ni kiriba kipya kwa kuwa umebeba mvinyo mpya. Ni kweli watu wengi wako makanisani, lakini bado hawakuweza kuchukua hatua ya imani ya kujipata kama kiriba kipya, mvinyo mpya. Hii ni heshima ambayo Mungu amewaamini wana wa ufalme wake. Usikubali kukaa kanisani ukawa mtu wa kawaida, lakini inakupasa kutambua kwamba wewe ndio uliyekusudiwa kuwa kiriba kipya, mvinyo mpya. Na kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya kuwa kiriba kipya, mvinyo mpya ni kazi ya neno la Mungu kwa Roho yake Mtakatifu. Hivyo ukiyachukua maisha yako siku kwa siku katika mwendelezo wa kimaajabu, utaanza kushangaa kiriba cha zamani kikuukuu kilichobeba mvinyo ya zamani kiko kule, kwa sababu kiriba kipya kilichojaa mvinyo mpya kitakuwa kimetokea. Na leo Mungu ametubariki, tunaye mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta ambaye moyo wangu unamfurahia Bwana kwa ajili yake. Karibu.
Asante sana mama. Kwa majina naitwa Meshack Basili Mbogo. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee aliyonipa kushiriki katika kipindi hiki. Pia nakushukuru mama kwa kuniamini kushiriki katika kipindi hiki. Mungu akubariki.
Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu Meshack Mbigija. Yeye anaweza kuongea vizuri kabisa vile ambavyo alikuwa kiriba cha zamani kimebeba mvinyo ya zamani, na maisha yake yalivyokuwa yamejaa vurugu, uharibifu, maonezi. Hebu tuambie Meshack, ulipokuwa kiriba cha zamani.
Asante sana. Asante sana mama. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Kipindi nilipokuwa kiriba cha zamani, niliteswa na vitu vingi sana. Kwanza kabisa nilikuwa nateswa na ndoto.
Ndio.
Nimesumbuliwa sana na ndoto kwa muda mrefu. Ndoto hizo nilifanya mpaka nikapelekea kufanya vitu vingine vibaya. Kwanza nilikuwa sipati kulala kwa sababu zile ndoto walikuwa wachawi wanakuja kwangu, wanafanya wanachotaka. So hizi ndoto zimenifanya mpaka nikaharibika, nikawa mtu ambaye sipendi watu, nikachukia ndugu zangu. Ndoto yani kwa sababu nilikuwa ni mtu wa zamani. Ndio, lakini pia kupitia hizi ndoto bado nikazidi kuwa, nikaingia katika maisha magumu ya ulevi, kwa sababu zile ndoto zimepelekea kuwa na stress sana za maisha.
Hebu kwanza, unajua watu wengi wanaota.
Amen.
Sasa hizo ndoto ambazo zilikufanya wewe usiishi, labda unaweza kutuambia ulikuwa unaota nini?
Nilikuwa naota ndoto nyingi sana. Kuna wakati walikuwa wanakuja wachawi, naona kama wanataka kuniua, wananipiga, wananifanyisha vitu mbalimbali, wananilisha nyama. So hicho kitendo kikawa kinanipa tabu kwamba natokeje kwenye hii ndoto.
So nikabidi nikaona mwafaka kwamba nikafikiria, nikapata ushauri kutoka kwa rafiki yangu akasema, hebu wewe unatumia pombe, pengine utatoka kwenye hizo ndoto kwa sababu pombe zinatoa stress. Nikaingia kwenye ulevi, lakini bado nikaendelea kuteswa na ile ndoto, zikawa zinakuja kila siku, silali. Ilifika wakati
So, yani wewe wakati umelala unaona wachawi wanakuja,
Yeah.
wanakulisha, wanakutesa, maybe labda wanakupeleka sehemu, wanafanya hivi na vile na vile. Hebu weka wazi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anapita kama wewe ulivyokuwa unapita.
Yeah. Wachawi walikuwa wakija ndani kwangu ninapolala, wanakuchukua. Kuna wakati mwingine unajikuta huko makaburini. Ukiwa makaburini kule unakuta kuna nyama zimewekwa pale, wanaambia kula, lakini unalazimishwa. Unaweza kuwa upendi kula, lakini inabidi ulazimishwe.
Oh.
Eh. Lakini pia vitu vingi sana nilikuwa nafanyiwa. Kuna wakati unaweza ukachukuliwa, utakuta umepelekwa mashambani, unafanya kazi. Kwa sababu unajiuliza niko shambani, mbona sio shamba langu, lakini unakuta unafanya, uko na watu wengi, watu usiowajua, unafanya nao kazi.
Kwa hiyo ukawa unaota uko mashambani unalima, unafanya kazi ngumu, lakini wewe mwenyewe ulikuwa umelala kitandani, ila kwa njia ya ndoto unajikuta uko huko mashambani.
Ndio mama. Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia unahisi sio ndoto, lakini kuna uhalisia wa hizo hali zilikuwa zinakutokea kwenye ulimwengu wa roho.
Hizo hali ilikuwa ni kweli kwa sababu zile ndoto zilikuja wakati zikajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili kabisa. Nakumbuka ilikuwa kama miaka miwili nyuma, niliota kama mtu tunapigana, watu walikuwa wanne wamekuja kama kupigana na mimi. Lakini katika kupigana kule wakanizidi nguvu, nikaona kama kabisa mtu ananikata. Ni kweli kile kitu niliamka muda ule nikakuta nimekatwa. Na alama ipo hapa mpaka sasa hivi nilikatwa, ipo. Ilikuwa ile alama damu haikuonekana wapi imeenda, ulikuwa ukiweka kidole hivi kinaingia ndani kwa ajili ya kwenye ile eneo nililokatwa. Lakini maajabu yake palikuwa paumi na damu sikuziona, na ilitokea ni wakati wa usiku.
Yaani sasa ulipoona umekatwa, ya sasa kitu gani? Yani walitumia kisu, walitumia wembe, walitumia panga, yani nini?
Katika ndoto ile niliona mtu kachukua panga mmoja kashika wembe. Ile aliyefanikiwa kunikata ni yule alikuwa ameshika kiwembe, ndio alifanikiwa kunikata kwenye paja. Na baada ya kuona nikaona kabisa sehemu ya paja nimekatwa. So katika pale nikapata kumpigia mtu mmoja simu kupata ushauri, akaniambia inabidi tuende kwa mganga. Lakini sikufanikiwa kwenda kwa mganga kwa sababu nilikuwa sina pesa kwa wakati huo. Nilijaribu kumuuliza ni kiasi gani kinatakiwa kwenda kwa mganga, akaniambia almost milioni 2. Nikamwambia kwa saizi sina, ngoja nitafute.
Okay. So walipokukata hicho kidonda kilipona?
Kidonda hakikupona kwa wakati huo, na pia kidonda kilikuwa hakiumi, lakini kilikuja kupona baadaye baada ya kutafuta utafiti kwamba nifanyeje, niende hospitali. Hospitali wakasema haiwezekani, hiki kidonda inabidi tukishone, lakini kushona kwake inabidi tutafute nyama nyingine na sehemu nyingine tupate kuiweka pale kusudi tupate kushona.
Kwa hiyo kilikuwa kidonda kikubwa.
Kidonda kilikuwa ni kikubwa kiasi chake, ambapo ukiweka kidole kinazama, hakionekani, kilimizi kilichimbika sana.
Oh. Okay, yani mateso. Sasa pia ulikuwa unalewa. Sasa kumbe mtu unapolewa haimaanishi kwamba hautaota. Hasa kukiwa na mkakati wa nguvu za giza, usifikiri kwamba kulewa ni dawa ya kuondoa utendaji wa nguvu za mashetani.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo unalewa na bado wanakutesa.
Ndio.
Kwa hiyo ulilewa sana na hamna kitu. Hebu niambie ulipokuwa unalewa nini kiliendelea?
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa ni mtu mmoja wa mlevi sana, hakuna sehemu ambayo sijaingia kwa hapa. Yaani asilimia kubwa kwa hapa Dar, nimeingia sehemu nyingi sana na bado nilikuwa natafuta nilewe kusudi nipate kulala, kwa sababu bila kulewa nilikuwa silali. Kwa sababu ukilewa unakuwa umepoteza fahamu, wachawi wanakuja, huwezi kujua kama wamekuja. Lakini ilikuwa sio njia sahihi ya kufanya ustaarabu au usiote.
Okay, sasa ilikuwaje? Maana unaonekana kijana mdogo, wazazi wako walikuchukuliaje? Yaani wale ndugu walikuwa wanakuelewa kweli?
Hapana, kiukweli ndugu walinichukia kutokana na tabia zangu za ulevi, kwa sababu waliona unafanya kazi afu hawaoni maendeleo yoyote. Ikafika wakati wakanitenga, kaambia sisi hatukutaki katika familia yetu kwa sababu unafanya kazi lakini hatuoni matokeo ya kazi yako. So nikawa ni wamenichukia, mimi mwenyewe nikawachukia, nikaambia kama hivyo na mimi nitaishi maisha yangu ya ulevi, kwa sababu nishajaribu kuwaelekeza hizi ndoto kwamba nateswa na kitu fulani, lakini bado sikupata msaada.
So ikabidi niingie kwenye ulevi, nikajikita sana kwenye ulevi, nikapata marafiki wengi wanaolewa, ikawa kampani yangu. Ikifika Ijumaa mimi sirudi nyumbani. Naaga na nimepata kazi sehemu, sirudi nyumbani, naingia baa, nakaa mpaka Jumapili, narudi.
Okay. Oh, Yesu alifanya kazi njema sana ili tuweze kuwa kiriba kipya mvinyo mpya.
Sana.
Kulikuwa hakuna kitu ambacho kingeweza kufanyika kuweza kumkomboa mtumishi wa Mungu Meshack katika hali ya mateso aliyokuwa nayo. Hebu Meshack, pamoja na hayo ndoto, ulevi, madhabahu za kichawi, nini tena kilikuwa kinakutokea wakati ulipokuwa mvinyo, amini kiriba kipya mvinyo wa zamani?
Naam. Nilipokuwa kiriba cha zamani nilisumbuliwa pia na uchungu. Huu uchungu ulisababishwa kutokana na mahusiano kuvunjika. Nishawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu nikampenda, lakini ilifika mwisho wa siku tukaachana kwa sababu zisizoeleweka. Ilifika wakati yeye akanikataa bila sababu yoyote. So alivyonikataa, kile kitu kilinipelekea nikamweka moyoni sana, nikawa nimembeba. Kwa nini kaniacha? Kwa nini kanifanyia hivi? Hiki kitu kilinipelekea nikawachukia sana wa mama, wa dada, yani jinsia yote ya kike nikawa nimewachukia maishani mwangu.
Okay, uchungu.
Naam.
Ulikataliwa.
Ndio.
Sasa ulikataliwa lakini huyo hapo hakuwa mke. Ni dada tu ulimpenda. Lakini okay, kwa sababu pia ulikuwa umeharibika, ulikuwa na haki ya kubeba huo uchungu.
Ndio.
Hebu sasa vitu gani vingine ambavyo ulikuwa unavifanya kwa kuwa ulikuwa umebeba huo uchungu?
Kipindi hicho tumeachana, huyo dada ameniacha. Baada ya kuwa na uchungu moyoni wangu wa kumbeba yule dada, nilikuwa na hasira sana. Yaani ilifika wakati hata kazi zangu nafanya kwa kiwango cha chini, sifanyi katika ufanisi ule unaotakiwa, kwa sababu kila mtu yani nilikuwa naona anyway, kwa sababu huyu kaniumiza na mimi nilikuwa natafuta njia nyingine nipate kumuumiza mtu mwingine, kama yale maumivu nilionayo mimi niyapeleke kwa mtu mwingine.
Oh, I see. Kwa hiyo ulikuwa umeharibika kabisa, na Mungu amekubariki.
Sana sana. Amen.
Sasa hivi umeshakuwa kiriba kipya na ule uchungu umepotea.
Amen. Ndio kabisa.
Sasa una mtazamo gani juu ya wadada, wamama? Maana mara ya kwanza ulikuwa unawachukia kabisa na hutaki kuwaona.
Namshukuru Mungu baada ya kuwa kiriba kipya wale watu nilipata kuwasamehe. Lakini kusamehe haikuwa rahisi. Lakini baada ya kujifunza somo la msamaha, baada ya kujua msamaha hasa ni nini na nasamehe ili iwe nini, nikajua kumbe msamaha nasamehe kwa ajili yangu mwenyewe.
Okay.
So ile somo lilivyokuwa linafundishwa, nikaona huyu mtu mbona anafundisha kama ananisema mimi. Mimi watu wote nimewabeba, sitaki kuwasamehe. Alipofundisha tu msamaha hasa ni nini na nini, kwa nini usamehe, toka siku hiyo nilianza kuachilia, nikaanza kuwapigia wale watu simu kwamba bwana, samahani, nilikosa katika kuto, yani nilikosea katika ujinga.
Wow.
Nikapata kuwapigia simu, nikapata kufanya matengenezo nao.
Okay. Aha. Kwa hiyo hata yule dada ambaye alikukataa ulitengeneza naye?
Nimetengeneza naye na Mungu akijalia kongamano la moyo wa mwanamke anaweza kaja, kwa sababu na yeye anatamani kuja kuniomba, yani ule msamaha kwenye simu bado hajaamini, lakini anatamani aje aniombe msamaha kwa kuonana. Na pia nimemkaribisha aje kwenye kongamano la moyo wa mwanamke, anaweza kaja.
Wow. Hallelujah. Oh my God. Huo ndio upya ambao tunaweza tukasema kiriba kipya, mvinyo mpya.
Amen.
Sasa katika namna hiyo ya kuwa kiriba cha zamani,
Naam.
uliwahi kutamani kujiua?
Nishaitamani kujiua na nishaifanya process. Nakumbuka ilikuwa kama 2019 nishai kununua madawa mengi mengi kwamba yani nishachoka kuishi hivi, nataka kufa kusudi nitokane na hizi shida. So nilitoka, kuna sehemu moja karibu na chuo cha Ruko Iringa, kuna mlima fulani unalindwa, wanakataza sana kupanda panda kule. Mimi nifanya njia, nikapita njia za chochoroni, nikapanda mlimani kule, nikataka kunywa ile sumu ili kusudi nipate kufa, lakini kwa bahati nzuri kuna ule mlinzi wa ule mlima alipita ile eneo, ndio ikawa kupona kwangu, sababu alipopita katika kuogopa kushikwa ikabidi nikimbie, ndio nikashia hiyo process ya kujiua ikawa imeshindikana.
Okay, na sababu ambazo zilikupelekea kutafuta kujiua zilikuwa ni hizo hizo za kukataliwa, za kuteswa na ndoto, au nini hasa moyoni mwako ulikuwa nacho mpaka ukafikia kwamba bora nife?
Kilichosababisha Kuamua kuchukua hiyo hatua ya kutaka kujiua ni uchungu ulikuwa umepitiliza. Pia kutokana na ndugu zangu kunikataa, nikaona kama mimi sifai tena, mimi sio mtu tena wa kuishi. Ndio maana nilichukua hatua ya kutaka kujiua.
Oh, jamani, hivi tunaposema Yesu asifiwe, ukweli mkono wake ni hodari. Ni nini kingemfanya tena Meshack aishi? Hebu ngoja sasa Meshack, tuambie sasa, uliwezaje kuwa kiriba kipya kutokea huko kwa ulipokuwa kiriba cha zamani?
Naam. Namshukuru Mungu, haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Ilikuwa ni mchakato mrefu sana. Kwa sababu baada ya kuwa kiriba cha zamani, baada ya kupitia kwenye hayo mateso, niliambiwa na ndugu yangu kwamba bwana, usiende kwa mganga, twende kanisani, utapata uponyaji. So siku hiyo nikachukua jukumu la kuja kanisani, nikasikiliza neno. Baada ya kusikia neno, nikaona kama nimepata faraja. Nikasema pengine hapa naweza nikapata uponyaji. Nikapata kuanza kuhudhuria vile vipindi nilivyokuwa nimepewa kwamba ili kusudi upate kupona lazima uhudhurie vipindi vya neno la Mungu. Huo unahudhuria kila siku kanisani upate kufundisha.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni ngumu of course, lakini nilivumilia kwa sababu nilikuwa nataka kupona kutoka kwenye ile hali. Namshukuru Mungu, ile baada ya kuanza kuhudhuria kanisani nilifundishwa, nikaanza kuona matokeo. Lakini kitu kikubwa ambacho baada ya kuokoka nilishangaza sana, kile kidonda kilikuwa kiume, lakini baada ya kufanya toba, kukiri kwamba nataka natoka kule kwa zamani naingia huku kupya, kidonda kikaanza kuuma, kikaanza kutoa damu kwa upya. Ndio hicho kitu nilishangaa.
Oh. Yaani kile kidonda ambacho kilikuwa unaona kimepona, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kilikuwa kijapona.
Ndio kilikuwa kijapona.
Siku umeokoka, umeanza kujifunza neno, kikaanza kutoa damu.
Kaanza upya.
Sasa kwa hiyo kikaponaje tena baada ya hapo?
Baada ya kuokoka nikaanza kufundishwa neno siku ya kwanza, ya pili. Nakumbuka siku ya pili ndio kidonda kilianza kutoa damu. Baada ya kuombewa na Pastor Mng'anya, nikafundishwa, nikaambia kidonda kikaanza kutoa damu. Nikaenda nyumbani, sikumwambia kama na kidonda. Nikaenda nyumbani nikamshirikisha dada yangu kwamba nina shida moja mbili tatu ya kidonda hii. Akasema okay, inabidi urudi tena kanisani kamuone mtumishi Apostle Lilian Ndegi. Nikasema okay, anyway sawa. Nikamwambia nitapata uponyaji. Akasema kama kilikuwa kiumi na saizi kinauma baada ya kuombewa, kule ndio uponyaji wako upo. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, nilifanikiwa kweli kuja huku kanisani, lakini sikufanikiwa kuonana na Apostle Lilian Ndegi, ilikuwa hakuwepo kwa siku hiyo. Bado nikaonana na Pastor Mng'anya, nikamuelekeza shida iliyopo, akaniombea, akaniwekea mkono. Kweli baada ya kuniwekea mkono, nakumbuka nilitoka hapa nikiwa mwepesi, kidonda kikawa kimepungua maumivu. Nikaenda nyumbani, damu zikawa zinatoka toka kidogo, lakini baada ya siku ya tatu nikaambiwa niingie darasa. Huku nina kidonda, nikaanza kufikiria kutoka Chamazi mpaka Kawe. Hii distance kupanda gari kila siku mbona itakuwa ngumu kulingana na kidonda nilicho nacho, lakini sikukata tamaa, nikaendelea, nikapanda gari siku ya kwanza. Nimefika darasani nikakaa, kidonda kikaanza kama upya kuchipua, kinauma. Nikatoka kweli siku ya kwanza sikuhudhuria kipindi kulingana na kidonda kinavyouma, lakini nashangaa ningetoka nje kidonda kinakuwa kinapungua maumivu. Nilitoka darasani nikaja kumuona Pastor Mng'anya, akaniombea, akaniambia na hebu nionyeshe hicho kidonda kiko wapi. Nakumbuka aliniwekea mkono, baada ya kuniwekea mkono pale akashika tu kwa nguvu, akaomba, akaambia kuanzia leo kidonda naamuru nyauke. Sasa katika akili zangu nikasema kitanyauka kweli? Anyway, ikabidi nipokee. So alipoomba pale nikaondoka, nikaenda nyumbani. Namshukuru Mungu, baada ya siku tatu kidonda kikaanza kukauka.
Kaanza kukauka,
Kikaanza kukauka kabisa. Ndani ya wiki moja kidonda kikawa kimepona, hamna maumivu.
hamna maumivu.
Hamna maumivu.
I see. Kwa hiyo sasa nini tena matokeo ambayo umekuwa ukiyaona tangu ambapo Roho wa Mungu ameikamilisha na kuiendeleza kazi ya kufanya kuwa kiriba kipya?
Namshukuru Mungu, toka nimeokoka mimi nimeona mambo makubwa sana Mungu atenda katikati ya maisha yangu. Cha kwanza, kibali kimerudi kwa ndugu zangu. Ndugu zangu waliokuwa wamenikataa baada ya mimi kwenda kambi ya kwanza, niliporudi kuna ndugu yangu ambaye nilikuwa nimechukizana naye alinipigia simu kwa mara ya kwanza, akaniambia mdogo wangu nilikuwa nakusalimia.
Wow.
So kwangu nikaona hiki kitu ni kikubwa, kwa sababu sikutegemea katika maisha kwamba nitakuja naanzaje kumpigia kwanza, sikutegemea, lakini yeye ndo alianza kunipigia.
Wow.
Lakini pia kutokana hiyo, baada ya kurudi kambi hiyo ya kwanza, kuna mtu ambaye alikuwa anakujaga ndotoni mwangu kama mchawi. Yule alikuwa ni mtu wa kwanza wa pili kunipigia kwamba mbona siku hizi sikuoni.
Ile kitu kilinipa mimi kushangaa sana kwamba huyu hanioni kivipi. Mpaka nilimuuliza haunioni kivipi na sina mawasiliano na wewe? Akaambia sikuoni, akaishia kukata simu. Nilirudi nyumbani nikajaribu kuwaelekeza ndugu zangu kwamba huyu mtu na muda mrefu kwa sijaongea naye na sina namba yake. Lakini leo kanipigia akaniambia hanioni. Na nimejaribu kumuuliza hanioni wapi, ameishia kukata simu.
Hakuoni. Kumbe kwenye nani lada zao kule, kwenye vioo vyao vya kichawi walikuwa wanaweza kukuona, lakini baada ya kuwa kiriba kipya kule usomeki, uonekaniki.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa inabidi wapate sintofahamu, wewe bwana, mbona hatukuoni?
Ndio, ndio.
Nafikiri walipouliza mbona hatukuoni, walipata kibano kingine, ndio maana ibidi wakate simu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu.
Amen.
Hebu tuambie tena maajabu na miujiza mingine ambayo Roho wa Mungu amethibitisha baada ya kuwa kiriba kipya.
Namshukuru Mungu baada ya kuwa kiriba kipya nimezidi kuona mambo mengi katika maisha yangu. Cha kwanza kingine, baada ya kuokoka kuwa kiriba kipya, nilikuwa mimi nafanya biashara, nikawa nimeona kuna sehemu napiga, kwa sababu katika mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwa watu, ule mshahara nilikuwa nikipata, yani sifanyi chochote kile. Yani naona tu mshahara umeisha. Lakini saa hizi baada ya kuwa kiriba kipya, hela nikiipata najua hii hela niitunze vipi, hela inashikika. Yaani sasa hizi na uwezo wa kushika hela nikahifadhi, lakini mwanzo hicho kitu nilikuwa sina, kwa sababu nilikuwa kiriba cha zamani.
Wow.
Nilikuwa kwa kiriba cha zamani, nilikuwa nikipata hela mimi nawaza kwenda kunywa pombe. Lakini baada ya kufanya huu mchakato wa wokovu, hela naweza kuweka hela ikawekeka ndani.
Wow. Mpendwa mtazamaji, inawezekana kabisa ukawa katika hali ambayo mtumishi wa Mungu Meshack alikuwa akiipitia. Umeenda kwa waganga, umekataliwa na Mungu, umeingia kwenye ulevi, madawa ya kulevya, umekuwa mzurulaji, hauna kituo duniani, mateso ya kila namna, ulali, mashetani, waganga, wachawi wamekufanyia kila unachotaka. Lakini dawa ni moja tu, njoo katika Kristo Yesu. Nataka nikwambie Living Water Center ina majibu ya maisha yako. Mungu akubariki. Ni Kiriba Kipya, Mvinyo Mpya. Tukutane wiki ijayo. Amen.
Amen.